Tusome kwa hatua. B. M. Umi. Abu. Umeme.
Mama, umeme umekwisha.
Oh, Abu, umeme umekwisha.
E mama, umeme umekatika mama.
Mimi nitanunua umeme.
Mama, Baba Umi anauza umeme Mea?
Baba Umi anauza umeme. Mimi nitanunua umeme.
Ah, mama, umeme.
K. D. Duma na Kima. Duma alisema, "Dada Kima umekua. Umekomaa dada." Kima akakodoa macho. Duma akasema, "Dada Kima kaa." Dada Kima akakaa. Baada ya dakika 10, Duma akaamua kumuuma. Dada Kima alisema, "Du! Duma adui daima." B. M. K. D. Kabi. Damima. Aibu ya kaka Kabi. Kaka Kabi ameiba kibubu cha dada Damima. Akakibeba kibubu, akakibomoa. Dada Damima akaamua kubeba mabaki. Akamtupia kaka Kabi mabaki. Dada Damima akasema, "Umebomoa kibubu, aibu." Kaka Kabi akabaki amekodoa macho. Akakoma kuiba. N. L. Elimu ni mali.
Leo baba kaamua kunena neno la maana. Kanena neno elimu, nami ninalikubali. Elimu ina maana, someni muelimike. Elimu ina maana, someni muelimike. Kila kona ya dunia leo elimu ni mali. Kitabu kina neema, kinazikuza akili. Elimu ina maana, someni muelimike. Elimu ina maana, someni muelimike. T. P. Tusitupe taka baharini. Kaa na taa walitapatapa. Walitapatapa katika takataka baharini. Taa alilalamika, kutupa taka baharini ni tabia ya binadamu. Inaleta taabu na inataka tiba. Kaa akanena, tiba ni binadamu abadilike. Taa akakubali, naam, binadamu akome kutupa takataka baharini. N. L. T. P. Faida za miti. Tumaini. Tunu. Tumaini ana miti ya mipapai, mitopetope na mitiki. Tumaini amepata mapapai na matopetope. Anamualika Tunu kula mapapai na matopetope. Ni matamu. Baada ya mitiki kukomaa, Tumaini anapata papi. Anatumia papi kupaulia paa. Naam, upepo ukipita paa litatulia tuli.
S. F. Selemani. Safia. Usia wa Selemani. Selemani anakaa na Safia Misufini. Anatamani Safia afaulu katika kila somo. Selemani alisema, "Safia, una kila sababu ya kufaulu." Safia alisema, "Kaka Selemani, kufaulu kunatokana na nini?" Selemani alisema tena, "Kufaulu kunatokana na adabu na kusoma kwa bidii." Safia alisema, "Nitafuata usia. Ninaamini nitafaulu." G. J. Jamila. Jaketi la Jamila. Jamila ana jaketi jeupe lakini lilipata doa jeusi. Alisikitika sana. Siku ya Jumamosi, Jamila aliamua kulifua jaketi lake. Alilipaka sabuni, alilisugua, akalisugua, lakini doa bado likabaki. Akasugua tena na tena. Doa likatoka. Jaketi lake likatakata. Jamila alilianika jaketi lake juani. Ilipofika jioni, Jamila alilianua jaketi lake akatabasamu. S. F. Ch. G. Fisi na jogoo. Siku moja, fisi alimualika jogoo. Alipakua pilau katika sinia. Jogoo alipodonoa, fisi alifoka. "We jogoo, tabia gani? Utatoboa sinia."
Jogoo alipoona fisi anafoka bila sababu, alisusa akatoka. Siku zikapita, jogoo alimwalika fisi. Alipakua ugali katika gilasi. Fisi alipata tabu sana kula. Jogoo akafoka pia, "We fisi, tabia gani? Utapasua gilasi." Fisi akaona aibu. Hi. Z. Kuzama na kuelea. Uyoga alizozana na yai kuhusu kuelea na kuzama majini. Uyoga alimuuliza Zabibu, "Zabibu, nani kati ya yai na uyoga ataelea katika maji?" Zabibu alileta beseni la maji. Akasema, "Sogeeni muone nani ataelea." Uyoga alielea juu ya maji. Zamu ya yai ilipofika, yai akazama. Hatimaye Zabibu akasema, "Unaona, yai umezama." R. Umahiri katika hisabati. Haruna. Huda. Haruna anakaa Raha Leo. Mamake Haruna alisema, "Haruna, jitahidi kudurusu masomo hasa hisabati." Haruna alijibu, "Samahani mama, somo la hisabati ni gumu sana." Mama alijibu, "Hapana Haruna, hisabati ni rahisi. Jitahidi kudurusu kila mara." Haruna aliamua kudurusu pamoja na Huda. Huda anafahamu hisabati. Hatimaye Haruna alipata umahiri katika hisabati. Haruna alifurahi na kusema, "Mama, nimefaulu hisabati." I. Z. H. R. Binadamu na kuku. Hapo kale kuku alikaa porini akirukaruka. Siku moja Ilitokea baridi kali porini. Akahisi atakufa. Karibu na pori alikaa binadamu. Kuku alihamia huko kwa binadamu. Alipata raha sana na kunona. Siku zikapita, baridi ikamalizika porini. Kuku akataka kurudi porini. Akamuaga binadamu. Binadamu akakubali. Aliruka na kuruka, lakini hakumudu. Hadi leo kuku anakaa na binadamu. V. U. Wavuvi na wakulima. Wavuvi. Sisi kakazo wavuvi, utazame huu wavu. Tunavulia samaki tena tu wakakamavu. Waone wanaokula mili yao si legevu. Sisi wavuvi hodari, tena sisi tu werevu. Wakulima. Tunalima maharage na uwele ule kule. Tumewaletea watu vijana kaeni mule. Wakulima tumakini, vitu vimejaa tele. Wakulima ni hodari, tena ni watu werevu. U. V. Usalama barabarani. Vuai. Wema. Barabara za Vuga ni hatari sana. Wema na Vuai wanapata tabu kufika masomoni. Siku moja, Wema na Vuai walitaka kuvuka barabara. Vuai alisema, "Wema, tusimame hapa ili tuvuke." Wema akajibu, "Vuai, waite watu watusaidie kuvuka." Vuai aliwafuata wazee wawili akawasalimu. Aliwasihi wawasaidie kuvuka barabara. Walisaidiwa.
Wazee waliwasaidia wakasema, unapotaka kuvuka barabara, tazama kulia na kushoto, halafu kulia tena. Kama kuna usalama, vuka. Wema na Vuai walifurahia kuvuka barabara salama.